Ufaransa sasa hivi ama Umoja wa Ulaya wa leo hii umekosa viongozi.
Mm. Mhm.
Viongozi wengi wa Ulaya, na kuhakikishia Mwakilembe, viongozi wengi wa Ulaya wa sasa hivi leo hii wanabebwa na system, sio kwamba wana maarifa, wana akili nyingi, hapana,
Ndio. Mm.
hapana. Na Putin amekuja kututhibitishia kwamba kumbe viongozi wengi wa Ulaya akili ya kawaida hana au hawana. Umeona?
Mhm.
Sasa unakuta wanajiuzuru kila siku. Scotland huko tayari mtu ameshajiuzuru tayari.
Eh.
Mwanamama wa Scotland ameshajiuzuru.
Eh.
Hali ni mbaya, kwa sababu ukitaka kujua kiongozi ni mzuri ama sio mzuri, ni mzuri ama sio mzuri, ni kipindi ambapo taifa inapitia changamoto nyingi.
Mhm. Yeah.
Magu tumeuza, Magu ni mzuri, ametuvusha kipindi cha COVID.
Mhm.
Wapinzani uliwasikia walikuwa wanasemaje?
Yeah.
Wapinzani
Akawa kama huyu anaua watu.
ulimsikia wanasemaje?
Anaua watu, dikteta, haambiliki.
Kwani anaua watu? COVID imeua Waafrika.
Eh. Eh.
Mwakilembe, nasema COVID imeua Waafrika.
Eh. Hapana.
Waafrika hawajafa na COVID,
Mm.
hawajafa kama China au Marekani.
Mhm. Mhm.
Magu ametupitisha katika kipindi kigumu.
Ndio.
Ni mjinga tunampuuza ambaye atampuuza Magufuli.
Ehe.
Mengine yote hayo ni mengineyo yapo.
Eh.
Hata Nyerere tunamsifu kwa mengi, yapo mengine hatukumuelewa.
Ehe.
Ndio maana ya ubinadamu huo.
Ndio.
Hawezi kuwa perfect kamili katika mambo yote, hawezi.
Ah.
Mazuri tukubali, tuyapokee, tuyabebe.
Mhm.
Ulaya wamekosa uongozi.
Eh.
Kuna makala niandika kwamba nilisema tatizo sio Elizabeth Truss, iko makala Mwakilembe.
Mhm.
Shida sio Elizabeth Truss, shida sio Boris Johnson, shida sio Joe Biden.
Mhm. Mm.
Shida ni kipindi wameingia katika kipindi ambacho dunia ya changamoto nyingi.
Eh.
Lazima uwe na rais ambaye yuko vizuri,
Ndio.
lazima uwe na rais ambaye yuko thabiti kabisa, sio rais wa mashaka mashaka.
Mm. Aha.
Hasa Macron eti Urusi tutamshinda vita, lakini tunaomba tu kwamba tukimshinda vita Urusi tusimsambaratishe. Sasa Mwakilembe unajiuliza
Yaani wanamaanisha nini?
kwamba eti watamshinda vita mpaka kule Urusi, yaani wataingia mpaka Urusi.
Eh.
Sasa unajiuliza hawa viongozi wa Ulaya ni walevi au wamekunywa pombe au nini shida?
Watakuwa wameelewa.
Nauliza Mwakilembe au lakini si walevi wale.
Mhm. Eh, eh.
Wale ni walevi wale.
Mm.
Walevi wakubwa. Hata akili hawana.
Eh.
Ufaransa ya leo ni ya michongo.
Eh.
Ni ya michongo Mwakilembe.
Ndio.
Kipindi hiki ambacho Urusi amesema anakomesha
Eh.
uhasama.
Mhm.
Amesema anakomesha uhasama. Anakomesha wauni.
Mm.
Anakomesha umaarufu na ushawishi wa magharibi ambao umetesa watu wengi, anakomesha.
Mhm.
Mungu amsaidie Vladimir Putin.
Kwa kweli.
Mungu aisaidie Urusi. Wewe eti unasapoti ushoga?
Amina. Mm.
Mwanaume na mwanaume waishi chumba kimoja
Waishi kama mume na mke.
kama mume na mke, wewe ndio kiongozi kweli?
Eh. Mhm.
Mwakilembe, Umoja wa Ulaya, viongozi wa Umoja wa Ulaya ni vibaraka
Kabisa.
wa Marekani.
Eh.
Mwakilembe, umesikia uchumi wa India umepanda, umesikia hilo?
Eh, eh, ndio.
Umesikia uchumi wa China umepanda, umesikia?
Eh.
Umesikia uchumi wa Urusi umepanda, umesikia hilo?
Eh.
Uchumi wa Japan
Umepanda. Umeelewa? Japan hapana.
umeshuka, sio?
Eh.
Uchumi wa Uingereza,
Umeshuka.
uchumi wa Ufaransa,
Umeshuka.
uchumi wa Ujerumani,
Umeshuka.
uchumi wa mataifa yote Ulaya.
Ya, umeshuka kabisa.
Ndio ujue sasa nani kiongozi.
Hapo ndio watu wajue kwamba nani kiongozi kati ya Xi Jinping, kati ya Vladimir Putin, nani kiongozi kati ya Korea Kaskazini, nani kiongozi makini?
Eh. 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 Eh.
Kama hicho uchumi wenyewe imewashinda, nani kiongozi?
Mm. Mhm.
Jamaa wangu anaitwa Raymond, yule jamaa yuko nje anasema kwamba Mpoki Swift ni uhuni tu.
Eh. Eh.
Kwa watu wenye akili timamu hakuna cha Swift. Swift ni uhuni tu.
Eh. Eh. Eh.
Eti wakamuondoa kwenye Swift. Unamuondoa Urusi kwenye Swift.
Eh.
Sasa Mwakilembe, taarifa zipo ni kwamba
Eh.
China sasa anaipelekea silaha Urusi.
Okay.
China anaipelekea silaha sasa Urusi.
Ah.
Kumbe alianza kuisaidia mapema sana.
Okay.
Sasa anapeleka silaha Urusi
Eh.
kuwanyoosha zaidi.
Lakini uone watakapobwabwaja sana kupiga kelele wakati wao kila hey.
Wameshababwaja. Wameshababwaja, wamebwabwaja na wameshaongea kama wachawi.
Na wao mbona wanampa silaha Ukraine, alafu Urusi akipewa silaha shida inakuwa ni nini hawa wajinga?
China anapeleka sasa silaha Urusi, anamsaidia Urusi sasa.
Na nimeona kuna ndege ime nini imetoka Iran imepeleka zile shahidi huko nini Urusi.
Yaani China yuko China, yuko Korea Kaskazini, yuko Irani.
Uh-huh. Uh-huh. Eh.
Hawatamwacha Urusi mwenyewe, nakwambia.
Ndio.
China ana hali mbaya hapo Taiwani, anamtegemea Urusi.
Eh. Ndio.
Hawatamwacha Urusi mwenyewe abadani.
Kweli.
Hawatamwacha Urusi mwenyewe abadani. Kwa sababu Mchina akimwacha Urusi, nani atakayemsaidia Mchina?
Uh-huh. Hakuna.
Kimbilio la China ni Urusi. Mchina nani atakayemsaidia Mchina?
Eh. Eh. Eh.
Kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia jana Mwakilembe usiku.
Uh-huh.
Ilikuwa ni usiku sana.
Mm.
Anaitwa Shabani,
Mm.
kwenye grupu la Baba wa Kivita. Ndio maana Mwakilembe nataka watu wajumuike nasi.
Mm. Yeah.
Wajumuike nasi kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Eh.
Tupashane habari, tupeane taarifa na maarifa, tujiulize maswali, tujihoji, tujitafute, tukawe viongozi bora kwenye familia zetu.
Eh. Ndio. Eh.
Sio lazima serikalini.
Eh. Uh-huh.
Ananiambia bwana Mpoki, Syria imekumbwa na tetemeko bwana.
Ah.
Nikamwambia ndio. Akaniambia na Uturuki pia imekumbwa na tetemeko vile vile.
Mhm.
Nikamwambia ndio. Akaniambia nimeshangaa sana.
Mm.
Nimeshangaa sana kwa sababu nimeona mbali na kwamba Syria amekumbwa na tetemeko,
Mm.
kwanza Umoja wa Ulaya
Mhm.
hujapeleka misaada inavyotakiwa.
Yeah.
Umoja wa Ulaya umegoma kumsaidia Syria inavyotakiwa, wanamwangalia tu.
Ah. Mm.
Umoja wa Ulaya umegoma kumsaidia Uturuki inavyotakiwa, wanamwangalia tu.
Mhm. Mm.
Umoja wa Ulaya ni wanafiki wakubwa. Hii Uturuki imekumbwa tetemeko, zaidi ya watu sio wangapi wamekufa, wengi, maelfu wamekufa, sawa, maelfu wamejeruhiwa, zaidi ya watu 150,000 wamejeruhiwa.
Mhm. Eh.
Umoja wa Ulaya wanasita kumsaidia Uturuki kwa sababu ya chuki zao za kiimani,
Eh. Uh-huh. Yeah.
kwa sababu Uturuki sio, hayuko sehemu, sio Umoja wa Ulaya. Uturuki sio taifa ambako Umoja wa Ulaya alipo, wamemsusa.
Eh. Uh-huh. Ndio.
Akaniambia Mpoki, unajua kwamba Israeli anashambulia Syria.
Eh. Eh.
Nimejisikia vibaya sana Mwakilembe.
Uh-huh.
Akasema Syria imekumbwa na tetemeko.
Eh.
Hivi Syria anahitaji kusaidiwa au kushambuliwa?
Ni kusaidiwa.
Kama kweli watu ambao mnawaamini nyie, kama mnaoamini nyie na kuwaombea eti taifa la Mungu, taifa la Mungu, Syria amekumbwa na tetemeko,
Ah. Ah. Uh-huh.
watu wamekufa kwa maelfu. Uchumi wa Syria sio mzuri sana.
Ah.
Leo hii inapoongea Mwakilembe,
Ah.
Israel imekwenda kushambulia Syria.
Uh-huh. Pamoja na matetemeko. Eh.
Sasa Mwakilembe najiuliza, jamaa aliniambia hivyo, nimejisikia vibaya sana.
Ah. Ah.
Akaniambia Mpoki, unajua kwamba Syria imeshambuliwa?
Mhm.
Nikasema ndugu yangu mimi sijui.
Mm.
Akaniambia Syria imeshambuliwa.
Eh.
Syria imepigwa na matetemeko na yaani Israel ikashambulia Syria, nchi ambayo imekumbwa na tetemeko, inashambuliwa na mabomu.
Mm. Ah.
Ndio sema hiyo, ndio sema eti Israeli, Israeli. Unamwimbia nani nyie? Mnamwombea nani nyie? Mnaliombea taifa ambalo sio ambalo mnaliombea wauaji wakubwa.
Mhm.
Sasa leo hii Syria anahitaji msaada,
Mm. Mhm.
wameenda kumshambulia Mwakilembe Syria.
Mm.
Alafu uniambie tuwapende wazungu,
Mhm.
uniambie unishawishi kwamba tuwapende wazungu sina nini.
Matatu.
Mpoki wewe, kuna bwana mmoja ananifanya kama Mpoki wewe unawapenda wazungu, unaleta manyang'au, unaleta zile Myahudi wa michongo. Ni Wayahudi wa michongo ndio wanaua watu hovyo. Myahudi halisi, the pure Myahudi halisi anaishi kwa kufuata kanuni za Mwenyezi Mungu.
Ah. Ah. Mm.
Myahudi sio yule ambaye eti sina. Myahudi lazima afuate kanuni za Mungu.
Mhm.
Unaua wenzako ovyo,
Mhm. Ndio.
inashindikana vipi kuongea nao? Dunia ni ya nani?
Eh.
Hii dunia hakuna mwenye hii dunia.
Eh.
Dunia ni ya Mungu, sio ya mzungu. Hakuna mwenye dunia, watapita wote.
Ndio.
Unaogopa nini wewe kukaa chini wewe uongee na bwana nyie Gaza?
Eh.
Fanyeni kitu kimoja.
Mhm.
Kwa nini msiune serikali ya pamoja ya mseto nzuri tu, watu wakaheshimiana eh?
Eh. Eh.
Unalipua mabomu wenzako kipindi ambacho wapo kwenye shida.
Eh.
Ho, taifa la Mungu. Mwakilembe, mambo ni magumu sana.
Eh. Eh.
China na Irani, hata msapoti Urusi,
Mm.
hata msapoti Urusi.
Mhm.
Atakayeungana na Marekani
Mm.
amelaaniwa. Na huyu India, huyu India, huyu
Eh. Eh.
India yuko huku, yuko kule, yuko huku, yuko kule.
Eh.
Huyu Muhindi ana uchumi wowote ule.
Eh.
Aliyemsaidia Muhindi kupanda ni Urusi.
Mm. Yeah.
Nunua gesi, mafuta kwa bei nafuu, upige hela ulimwenguni, Mungu akupe nini?
Eh. Eh.
Huyu Muhindi ana ugomvi na China, awe makini sana,
Eh.
awe makini sana.
Ndio.
Urafiki wa China na Urusi ni tofauti kabisa na urafiki wa Urusi na India,
Mm. Mhm.
tofauti. Urusi ni watu wa Mungu, wako makini sana.
Ndio.
Anaweza akaamua India akaporomoka chapu.
Eh.
Mwakilembe, hii dunia ina siri nyingi,
Eh.
tunaishi kwa cause and effect.
Mhm.
Ukifaa baya utalipwa hapo hapo.
Kabisa.
Hata Mchina msapoti Urusi, Mchina endelea baba.
Ah.
Kipindi China imetengwa 67, hakuna mtu aliyekuwa anaitamani China.
Eh. Mhm.
Kipindi anaingia Mao Zedong madarakani, hakuna mtu aliyekuwa anaitamani China.
Eh. Ndio.
Ni Urusi pekee ndio aliyekuwa anamsaidia, ni Urusi pekee ndio aliyemsaidia Mchina.
Mhm.
Hakuna nchi duniani alitengwa.
Mm.
Mchina hataki kuogopa hata kidogo. Nimemsikia waziri wa mambo ya nje wa China, nimemsikia anasema hakuna mtu duniani wa kutupangia cha kuzungumza cha kufanya na Urusi, hakuna.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Ah.
Wasiogope, Marekani ameshaanguka huyo, ana hasira, ameshaanguka.
Mm.
Sasa hivi watumia akili, watumia nguvu, wameshaanguka.
Mm.
Marekani ameshaanguka, wengi hawafahamu. Lakini Mwakilembe,
Mhm. Mhm.
mimi yangu ni hayo Mwakilembe,
Sawa.
ya Mungu ni mengi Mwakilembe, ya kuku ni manyoya.
Eh.
Tualike tena wanazengo, wasiogope maarifa.
Aha.